Sisi kama Wakristo dini yetu ni gani? Msitusemee, wacha tujisemee sisi, maana wakati mwingine
Ndio
nisaidie kwanza kitabu cha Ayubu 4 mstari wa 6.
inasema,
Na leo ninajenga hoja. Waislamu leo mkijibu hoja, natumai ya kwamba nitakuwa makini sana kusikiliza hoja zenu za msingi. Haya, hebu soma andiko.
Je, dini yako siyo matarajio yako
Je, dini yako sio mataraja yako?
na matumaini yako siyo uelekevu wa njia zako?
Hapa jina dini limetafsiriwa kama njia. Dini imetafsiriwa kama njia. Hebu nisomee Qur'ani 6:126 ili niweze kujenga hoja ya kwamba dini ni njia. Dini ni njia. Hebu sema tusikie.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Iliyo sunana aya inasema dini hii ni njia. Dini hii ni njia. Kwa hivyo unaposikia dini, maana yake halisi ni njia. Hebu nipe Qur'ani 3:99.
Inasema 3:99 Qur'an.
Inasemaje? Safi.
Inasema hivi, inasema 3:99, sema enyi mliopewa kitabu,
Inasemaje? Ndio. Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini?
Kumbe njia ni nini?
Dini
Kwa hivyo kwa lugha nyingine tunajadili njia ya kweli ya Mungu. Njia ya kweli ya Mungu. Lakini kuna njia ambaye si njia ya Mungu. Kwa mfano, hebu nipe Kumbukumbu ya Torati 2:27. Kama hii iko hapa ni njia, hiyo inaitwa njia barabara. Hiyo ni njia barabara. Lakini njia ya Mungu ni mafundisho. Mafundisho. Ukikubali mafundisho ya Uislamu unakuwa Muislamu. Mafundisho, ukifuata mafundisho unakuwa wa imani hiyo ya mafundisho hayo. Sio ya kwamba dini ni kiboksi fulani Mungu aliumba alafu akatuma hapa duniani. Sio kiboksi. Unajua kuna watu wanafikiri dini ni kama kiboksi kama hiki. Hapana, ni mafundisho. Hebu soma hiyo.
nipishe katikati ya nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara.
Aha. Nitakwenda kwa njia ya, kwa hivyo hatuzungumzii barabara, tunazungumzia njia, mafundisho ambayo unaweza ukafuata ukafika kwa Mungu.
Barabara.
Hiyo ndio inaitwa dini ya Mungu, njia ya Mungu, na sio mbili, inakuwa one, moja peke yake. Kama vile Mungu ni moja, njia yake ni moja. Lakini duniani njia sio moja, dini sio moja. Nisaidie Methali 16:25
Inasema 16:25 Mithali.
inasemaje? Safi. Methali 16:25 inasemaje?
Inasema iko njia
Iko njia.
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Aha, ni nini? Unaona, kuna njia inaweza kuwa wewe unaona iko sawa, lakini kumbe hiyo njia ni ya mauti. Sasa hatufai kuwa katika njia ya mauti, tunahitajika kuwa katika njia ya kweli ya uzima. Kwa hivyo leo naomba katika pande ya Waislamu wamezoea kutoa Qur'ani 3:19. Hiyo Qur'ani 3:19 haitoshi kukonvince mtu. Hebu isome.
Bila shaka dini yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni nini? Kwanza hayo maneno dini ya haki kwa Qur'ani kwanza hakuna. Hayo ni maneno ya kuongezwa na shehe hapo. Ukisoma katika Qur'ani ya Kiarabu hayo maneno haki hakuna. Unaona ukisoma, hebu nisomee tafsiri nyingine iko hapa ya Baruani, tuone kama iko maneno haki hapo. Hakuna neno haki, iko tu dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila ya shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hapo kuna haki. Kwa hiyo hiyo ingine ndio iko na dini ya haki, lakini hiyo ni dini be.
Hakuna ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo haki wakaongeza. Ukisoma katika hiyo Qur'ani ya Farisi Wameweka kwa mabano kwa Qur'ani katika Kiarabu, hiyo neno haki hakuna, ni dini mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi hatuna shida tutakapokuwa tunaona andiko kama hiyo, kwa sababu dini inaweza kuwa si ya Mungu na aliyeanzisha akadai ni ya Mungu. Hiyo ndio tunahoji sasa. Kwanza sisi tunataka dini ama njia ya kweli ya uzima, hiyo tutakuwa ndani na hatutoki abadan. Kwa hivyo leo nikipata aya katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas katika hadithi sahihi dhaifu, Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Siwezi kuwa Mkristo tena na kuwa Muislamu. Lakini kusema tu ni dini ya ati ni dini tu mbele ya Mungu, hiyo inatakikana kuniambia mwenye anasema ni nani na ni nani alimwambia asemee Mungu. Utaniambia ni nani anasema na ni nani alimwambia asemee Mungu. Sasa sisi dini yetu inaitwaje? Kwanza dini yetu inaitwaje? Njia ambayo tunafuata ni gani? Kwanza msomaji, naomba unisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume katika Biblia ya Kiafrika, Matendo ya Mitume 11:26, tafsiri ya Biblia ya Kiafrika. Naomba unisaidie commentary yake inasema nini?
11:26 Matendo ya Mitume inasema hivi: Ukristo
Inasemaje? Ukristo.
ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Umeona hiyo? Ukristo ni Mungu kutuambia katika Kristo. Kwa hivyo hauwezi kuwa na Ukristo bila kufuata Kristo. Sasa dini yetu haitwi Ukristo. Unajua Waislamu mara mingi wanafikiri sisi dini yetu inaitwa Ukristo. Hiyo mnaelewa baya. Sisi dini yetu haiitwi Ukristo. Dini yetu ni kufuata mafundisho ya Yesu. Yesu ukifuata yeye, mafundisho yake, hapo ndio uko katika dini yetu. Kwa hivyo dini yetu ni kufuata Kristo. Ukishamfuata Kristo unakuwa na tabia ya Ukristo. Kwa mfano, Kenya ni nchi. Wale ambao ni wananchi wa Kenya wanaitwa Wakenya. Nchi yao inaitwa Kenya. Wakenya ni wa nchi ya Kenya, hawaiti Ukenya. Hapana, Ukenya ni tabia yao. Ukisikia wewe una Ukenya, wewe ni Mkenya, una tabia ya Kenya. Kwa hivyo unaposikia mtu ana Ukristo, huyo ni Mkristo, huyo ni Mkristo, ana Ukristo, ana tabia ya Wakristo, huo ndio unaitwa Ukristo. Kwa hivyo tabia yetu ni Ukristo. Dini yetu sasa ni gani? Tumepata dini ni njia, dini ni njia. Msomaji, nisaidie Qur'ani 5:47, tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani 5:47.
Mwalimu, inasema
Kwanza, wafuasi wa Yesu si Waislamu. Leo Waislamu hudai wafuasi wa Yesu ni Waislamu. Labda leo tujue kuna contradiction in the Quran. Hebu sema tusikie. Ndio.
na hukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Unaona aya ya Qur'an inasema watu wa Injili wahukumu kwa Injili aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwao. Hawa watu wa Injili, tupa commentary,
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu,
yaani watu wa Injili,
yaani watu wa Injili
Wakristo
ati. Kwa hivyo ukisikia Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu, wa Isa.
Ni wafuasi wa nani? Wanafuata Yesu. Wafuasi wa Yesu si Waislamu. Hiyo ni aya ya Qur'an. Nikipata aya ingine inasema wafuasi wa Yesu ni Waislamu, kuanzia leo nitajua Kuna contradiction kubwa ndani ya Qur'an. Qur'an haiwezi kusema wafuasi wa Yesu ni Wakristo tena iseme ni Waislamu. Sasa tutaelewa gani? Kwa hiyo nimejenga hoja, wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Sasa swali, wanafuata Yesu kama nani? Nisaidie 14:6 Yohana Injili.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima.
Na hiyo ndiyo maana mimi ni Mkristo leo. Kama hiyo andiko kwa Biblia hakuna, ningekuwa nimetoa shahada kitabu. Hiyo andiko ndio imeniweka mimi leo kuwa Mkristo mpaka wa leo, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Basi kumbe Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Nikipata andiko lingine linalopiga hilo, ninaweza kuona lina make sense, lakini kama hakuna lingine linalosema Uislamu ni dini ya kweli na uzima, sasa nitaenda kwa Uislamu kufanya nini? Siwezi. Sasa leo nauliza sasa, ili mtu awe Mkristo na manabii wakuwe wa Kristo, ni nini kinaonyesha mtu ni Mkristo? Unajua watu wengine wanafikiri vile nimevaa kanzu ati vazi linatambulisha mtu ni wa dini gani. Hii ni nguo tu, hii sio dini, hii ni vazi. Ukienda kwa mtumba unaona zinauzwa. Unafikiri mtu akinunua anaulizwa yeye ni wa Muislamu? Si unauziwa tu hata kama wewe si Muislamu. Si unaona hata mimi nimeuziwa na mimi si Muislamu na nimevaa kwa sababu ni nguo.
Labda umedanganya ni Muislamu.
Kwa hivyo hatuwezi kuangalia mtu na vazi. Ni nini kinatambulisha mtu ni Mkristo? Nisaidie 8:9 kitabu cha Warumi inasemaje?
Inasema 8:9 kitabu ni cha Warumi.
Inasemaje? Safi. Changamka. Warumi 8:9 unashika hivi hivi hivi. Hivi hivi haya unashika hivi na kuja kwa nini hivi hivi hivyo.
Inasema 8:9 kitabu ni cha Warumi.
Inasemaje? Ndio.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
nyinyi hamfuati mwili.
bali mwafuata Roho.
Maliza.
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo si wake.
Huyo. Kwa hivyo usipokuwa na Roho wa Kristo, wewe si Mkristo.
Wewe si Mkristo.
Ukiwa na Roho wa Kristo ndio wewe ni nani?
Mkristo.
Sasa tunauliza manabii ambao Mungu alituma walikuwa Wakristo? Tukijua walikuwa Wakristo, lazima wawe na Roho wa Kristo. Petro wa kwanza 1:10.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Safi. Maliza. Maliza. Ulio na nani? Kumbe manabii walikuwa na Roho wa Kristo, walikuwa wa Kristo kwa sababu walikuwa na Roho wa Kristo. Sasa leo tuko na Waislamu. Waislamu kwa nini si wa Kristo? Hawana Roho wa Kristo, ndio ni Waislamu. Sasa kwa sababu hawana Roho ya Kristo, walikuja lini hawa Waislamu? Nisaidie 62:3 kitabu cha Qur'an Al-Karim. Wakristo walitangulia Waislamu. Waislamu walikuja nyuma. Zamani hakukuwa Uislamu. Uislamu umekuja juzi tu. Nani alileta? Nitakuonyesha. Soma andiko.
Inasema 2:3 Qurani, na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Inasemaje? Hii ni aya ndani ya Qur'ani. Amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao,
nao ndio sisi Waislamu
nao ndio sisi Waislamu.
tuliokuja nyuma nyuma nyuma.
Kumbe Waislamu walikuja, Waislamu walikuja. Nisaidie Qur'ani 2:62. Wakristo walitangulia, Waislamu walikuja nyuma. Kwa hivyo Waislamu walikuja nyuma, wakakataa roho wa Kristo. Kama mngekubali roho wa Kristo, nyinyi nyote mngekuwa wa Kristo. Shida mmekataa, hiyo ndio shida. Soma hiyo.
Katika aliamini mitume wa zamani huko
Walioamini mitume wa zamani huko na nani?
na Mayahudi na Wakristo
Kumbe Wakristo waliamini zamani, Waislamu wakaja nyuma, sawa eh?
zamani. Ndio
Sasa kama walikuja nyuma, lazima kuwe na mwanzilishi wa Uislamu. Uislamu unatangazwa na Qur'ani. Hakuna kitabu chochote cha Mungu kimewahi kutangaza Uislamu duniani. Yaani Qur'ani saa hii tukiiweka kando, tuseme vitabu vingine viongee, Uislamu unaishia hapo. Kwa hiyo Uislamu ni ndani ya Qur'ani. Ukisikia Musa ni Muislamu, Qur'ani. Daudi ni Muislamu, Qur'ani. Vitabu hivyo vingine zote, Zaburi, Torati, Injili, hakuna Uislamu ndani. Kwa nini Uislamu ni ndani ya Qur'ani peke yake? Msomaji, hebu nisaidie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216.
mwalimu,
Najenga hoja hapo, alafu nitumie Qur'ani kujenga hoja. Hii hoja ndiyo mimi inanisababisha niseme Uislamu sio dini ya Mungu. Uislamu ni dini ya Muhammad. Soma hiyo.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Safi. Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa
iliyoanzishwa
na Mtume Nabii wa Kiarabu Muhammad.
nani? Ilianzishwa ama alikuja nayo?
Walianzishwa na Muhammad.
Ilianzishwa na nani? Kwa hiyo ukisikia founder wa Uislamu Muhammad, Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu. Sasa kwa sababu Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu, Muislamu wa kwanza kusilimu ni nani? Nichukulie maisha ya Mtume Muhammad iliyotungwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Kenya Sheikh Abdullah Farshi, ukurasa wa 18. Nani Muislamu wa kwanza duniani? Soma tusikie.
Linasema
Inasemaje?
basi Muislamu wa mwanzo kabisa
Muislamu wa mwanzo kabisa ati ni nani?
ni mwanamke. Mwanamke.
Sio Adam, ni mwanamke Bi Hadija. Bi Hadija ndiye Muislamu wa kwanza mwanamke, Bi Hadija. Bi Hadija ndiye aliyesilimishwa wa kwanza, na aliposilimishwa wa kwanza watoto wake wakawa wamesilimu kwa sababu mama yao amesilimu. Familia ya Muhammad ikawa ndiyo ya kwanza kuleta Uislamu duniani. Msomaji, naomba unisaidie 12:19 kitabu cha Qur'ani.
Mwalimu,
Kwa hiyo Uislamu ni dini, sikatai, lakini si ya Mungu. Soma hiyo inasemaje?
inasema ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ili akamwona mtoto akisema,
Maliza. Aya, nipe comment ya hiyo aya.
unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Ati kabla ya kuja,
Dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu.
usiseme ati Muhammad akaleta Uislamu ukaja. Nani kaleta?
Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Kumbe nani kaleta Uislamu? Uliletwa na nani? Wale wote walikuwa nyuma ya Muhammad hawakuwa Waislamu. Nyinyi ndio sahihi Waislamu, kwa maana mmekubali mafundisho ya Muhammad baada ya yeye kuanzisha dini yake. Msomaji, dini yetu sasa ni gani?
Mwalimu,
Maana hiyo ndio kitu ambaye nataka waelewe. Anzia, hebu rudia 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, na uzima.
Atuna nini? Ukifuata mafundisho ya Yesu, hiyo ndiyo njia na ya kweli.
Ya kweli, uzima na uzima.
Basi kama wewe si Mkristo, jua uko katika njia nyingine ambayo si ya uzima. Lazima ukuwe Mkristo ndio uwe unafuata njia ya kweli na uzima. Hiyo ndiyo Biblia, na Biblia inasema hivyo. Nisaidie 9:4 kitabu cha Mathayo.
Inasema 9:4.
Inasemaje? Mathayo
Inasema hivi 9:4 inasema inasema hivi, na Yesu akijua hali, na Yesu hali akijua mawazo yao.
inasemaje? Ndio. Hebu soma 19:4.
4:19 Mathayo inasema hivi, akawaambia,
4:19 Mathayo. Ndio. Yesu alipokuwa anahubiri akawaambiaje?
nifuateni, nifuateni,
Ati kumbe Yesu alikuwa anaambia watu si wafuate Uislamu, wafuate nani?
wamfuate Uislamu yeye.
Kama hufuati Yesu, wewe ngoja siku ya kiyama ndio utakipata.
Ndio utakipata siku ya Kiyama. Dakika zangu zimeisha, naomba nikae pale nisikilize mada ya Waislamu, halafu nitaweza kurudi dakika 10 zijazo. Yaani hapa leo lazima patachibika hapa. Leo patakuwa patashika, suruali kushanika. Karibu mwenyekiti.
Mungu kutakishia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, mchungaji ameitwa hapa dakika 20, lakini cha ajabu amerukaruka hapa. Tulikuwa tunataka tupate aya moja kwenye Qur'an juzu 30 aya 6236 itoke aya moja, Ukristo ni dini ya Mungu. Katoa hakutoa?
Hakutoa, hakutoa.
Katoa hakutoa? Akarukaruka tena kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, vitabu 66, andiko 23149, chapter 1189. Hakuleta andiko hata moja ambayo inasema Ukristo ni dini ya Mungu. Kaja hapa kasema dini maana yake ni njia. Kumbe leo hakuna Ukristo, kuna njia. Si ndio hivyo kasema, ndugu zanguni? Sote tunasikia Kiswahili. Leo hakuna Ukristo, leo kuna njia. Lakini tutamfundisha. Alafu kujitetea kwake akaigusia Qur'an. Kwanza akagusia Qur'ani 6:126 pale pale alipoanzia, naanzia hapo kisha namalizia. Chapa andiko
Naam, ngapi mheshimiwa?
6:126 Qur'an
Naam, inasomeka hivyo mheshimiwa.
inasemaje?
Naam, andiko inasema na hii dini ya Uislamu
Nini? Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Ngoja kidogo. Na hii njia, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa hivyo katumia hapa, kuna neno dini alafu kuna njia. Huwezi ukafananisha njia na dini ikawa ni kitu kimoja, hakuna. Na hii dini ya Mola, ya Mwenyezi Mungu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Andiko iko sawa. Kwa hivyo dini ya Uislamu ndiyo njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyooka. Alafu alipofika hapa kakataa maneno ambayo yako kwenye mabano, kwa sababu Qur'ani 3:99 pale Sheikh akatafsiri kuna neno dini, dini, alafu pale kuna njia. Sasa pale ile aya njia, dini iko kwenye mabano, yeye akaja akakataa, akaja akaikataa hii aya. Hebu isome,
Naam, ngapi?
isome Qur'ani 3:99.
Inasomeka hivi: kwa yakini nyumba ya kwanza
Nini? Ndio Qur'ani 3:99.
sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnaizuia watu, wazuia watu
kwa nini mnageuzia na mnazuia watu na njia na njia na njia dini ya Mwenyezi Mungu.
na njia na njia? Hebu angalia neno dini iko kwenye mabano ama iko kwenye mabano?
Hiyo komando.
Hiyo iko kwenye mabano.
Naam.
Kwa hivyo yeye kama kakataa, kwa hivyo dini haipo pale. Na hii ilifaa iwe hivi, ilifaa iwe hivi: enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo neno dini halipo kama umekataa mabano. Na kwenye mabano hata maandiko kwenye Biblia mabano yapo. Ukisoma kitabu cha Yohana 5:24 ipo kwenye mabano pale, neno Kristo liko kwenye mabano, lakini wao wanakuja wanatufundisha hivyo hivyo likiwa kwenye mabano linatumika. Kwa hivyo Pastor Ndacha, rudi shule. Naam, alipofika hapa kajitetea, akagusa vitabu vingi kabisa, akagusa aya nyingi kabisa kwenye Qur'an, akasema nataka aya moja itoke kwenye Qur'ani, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hebu isome hiyo 3:19.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka nini? Dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ni nini? Sasa ni Ukristo.
Hapana, ni Uislamu.
Nini? Akaja akatangulia kuisoma hii aya. Aya imetafsiriwa vizuri. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe umeona hiyo andiko peke yake, mimi nakuongezea leo, nakupeleka tuition. Soma 5:3 kitabu cha Qur'ani, chapa hiyo
Naam, 5:3.
5:3 Qur'ani.
Naam, inasomeka hivi mheshimiwa, andiko inasema leo waliokufuru wakakata tamaa
Nini? Ndio leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiogope, bali niogopeni mimi.
katika dini yenu, basi msiogope, bali niogopeni mimi. Leo
Leo nini?
nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu
Nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendelea
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Uislamu uwe dini yenu. Pata nacho, hujaiona hii andiko? Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Wangapi Waislamu? Mkono juu. Waislamu mkono juu. Kumbe dini yetu imependelewa na nani? Na Kristo. Wapi? Leo kaja kaikana Ukristo kabisa. Leo hapa kuna Wakristo. Wakristo mkono juu. Sasa tena nawaambia leo hakuna dini yetu sisi haitwi Ukristo, inaitwa njia. So mtembee barabarani hapa, tembeni barabarani hapo. Leo hakuna Ukristo. Leo mwalimu wenu akasema Ukristo ni njia.
Ndio kasema njia.
Njia hiyo hapo, nendeni huko. Leo namchafua kabisa. Yaani leo hakuna Ukristo leo. Leo kuna njia. Ukristo maana yake ni njia. Yaani mimi nikifuata njia nikienda huko hospital. Kwa hivyo maana yake mimi nikitembea tu barabarani mimi ni Mkristo.
Si ndio hivyo?
Hakuna dini leo. Kwa hivyo dini ni Uislamu peke yake.
Hakuna dini.
Alafu hebu nisome 64:2 Qur'an.
Naam.
Tafsiri ya Abdallah Farsi. Chapa hiyo.
Naam mheshimiwa.
Ndiyo.
64.
64:2.
Naam, inasomeka hivi mheshimiwa.
Inasemaje?
Andiko inasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote
Nini? Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote.
na kwa wengine wenu ni
Wengine wenu ni nini?
makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Ni makafiri, na wengine wenu wale ambao sio makafiri ni Waislamu. Mikono juu, mikono juu, tikiza kidogo, kohoa kidogo, takbir.
Allah
Waliobaki ni kina nani? Waislamu mkono juu. Waliobaki ni kina nani?
Wakristo.
Makafiri. Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu ameumba watu wa sampuli mbili peke yake, Waislamu na makafiri. Kwa hivyo wewe kama wewe sio Muislamu, wewe ni kafiri.
Naam. Takbir. Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Leo hapa hakuna dini ya Ukristo. Nishakuthibitishia maandiko kwenye Qur'an kwamba Uislamu ni dini.
Ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Kaja akasema Uislamu umeanzishwa na Muhammad. Tumfundishe Uislamu umeanzishwa na nani? 2:113 Qur'an. Chapa hiyo.
Na 2 113, mheshimiwa, inasema hivi 2.
Naam. 213. Nini? 2:213.
Naam, inasomeka hivi.
Tunataka tuone nani kaanzisha dini hii ya Uislamu. Yeye kasema alianzishwa ni Mtume Muhammad, na Muislamu wa kwanza kusilimu ni Bibi Khadija, ndio uelewa wake yeye. Tulipokuwa madrasa tulikuwa tunafundishwa awwalu man amana min rijali Abu Bakar Siddiq, wa kwanza kumwamini Mtume katika wanaume alikuwa ni Abu Bakar Siddiq, na wa pili kuamini awwalu man amana minan nisa, wa pili kuamini katika wanawake Khadija bintu Khuwailid, alikuwa ni Khadija binti Khuwailid. Kwa hivyo kwa wanawake, yule wa kwanza kuamini katika wanawake kumkubali Mtume Muhammad alikuwa ni Bibi Khadija. Kwa wanaume wa kwanza kumfuata Mtume Muhammad alikuwa nani? Alikuwa ni Abu Bakar Siddiq. Yeye akachukua haya maelezo akasema Muislamu wa kwanza alikuwa ni mwanamke ambaye anaitwa Bibi Khadija. Hebu soma hiyo 2:213.
Naam, inasomeka hivi: watu wote walikuwa wa dini moja
Ndio. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
ya haki aliyokuja Nabii Adam.
Kwa sababu gani? Huyo Nabii Adam yeye ndiye aliyekuja na Uislamu, na watu wote walikuwa katika dini moja. Dini hiyo ni dini ya Uislamu. Kwa sababu gani? Nabii Adam hiyo dini ya Uislamu aliumbwa nayo. Qur'ani 30:30.
Naam, 30 30.
30 30 Qur'an. Fanya haraka, nataka niwakarange kwenye Biblia.
Naam, mheshimiwa, andiko inasema kitabu hiki hazina shaka ndani yake.
Inasemaje? Ndio.
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu amwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
30 30 nasema hivi: basi elekeza uso wako katika dini hiyo
30 Qur'an. Basi elekeza uso wako katika dini iliyonyooka sawa sawa.
sawa sawa, ndilo vile ya Mwenyezi Mungu aliwaambia watu, yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Hilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la kibinadamu. Ndio, hakuna, ndio,
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengine hawajui.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki. Lakini watu wengine hawajui, kama Pastor Ndacha akasema hapa Ukristo, Uislamu umeanza na nani? Umeanza na mwanamke, wakati Uislamu ulikuwa ameumbiwa nao Nabii Adam alayhi salam.
Adam
Tumekufundisha, tutakufundisha. Tuingie katika Ukristo, tuingie katika Ukristo.
tumewafundisha.
Yeye kasema tuingie katika Ukristo.
Na mheshimiwa,
Nifungulie Biblia 24:4 Mathayo.
naam, 24:4 Mathayo inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi
Na nasemaje? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema nini? Mimi
Kristo, nao watadanganya wengi.
ni Kristo. Hao watawadanganya wengi. Huyo ni Paulo, huyo ni Yesu, anatahadharisha kabla ya kuja kwenda kwake. Anasema angalieni nyinyi, mtu asiwadanganye. Asiwadanganye nini? Kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema ya kwamba mimi Yesu ni Kristo. Huyo aliyekuja kuwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo ni nani? 18:5 kitabu cha Matendo ya Mitume. Chapa hiyo.
18:5 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: hata Sila na Timotheo walipoteremka
Nasemaje? Sila na Timotheo ndiyo wakatelemka Makedonia,
kutoka Makedonia, Paulo akasonga sana na ile neno, akaishuhudia Wayahudi wa kwamba
ndiyo Paulo akasema sana na ile nini, akiwashuhudia, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Yesu ni Kristo.
Huyo ni Paulo, amekwenda kwa Wayahudi na kuambia kwamba mnamjua huyu Yesu ambaye ninawahubiria habari zake, huyo ndiye Kristo. Akaenda kuwadanganya watu wengi mpaka akafika Rumi. Walipofika Rumi akawaambiaje watu wa Rumi? Rumi 1:7, fanya haraka,
Naam, Rumi naam, kitabu cha Warumi 1:7 inasema hivi: kwa wote walioko Rumi
kitabu cha Warumi inasemaje? Kwa wote waliokuwa Rumi wapendao na Mungu, ndiyo watakatifu,
wapendao na Mungu, waliotiwa kuwa watakatifu, neema iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
neema iwe kwenu. Ndiyo, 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 kwanza, ndiyo,
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
ndiyo, kwa ajili yenu nyinyi nyote, ndiyo, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia mzima. Ukisoma Matendo ya Mitume 25, 22, 25, huyo Paulo alikuwa ni Mrumi wa kuzaliwa, akaichukua hiyo imani, yeye ndiye alianzisha Ukristo. Kauanzisha wapi? 11:26 kitabu cha Matendo ya Mitume
Naam, kuna moja ngapi?
11:26.
Inasomeka hivi: hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndiyo, ndiyo. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia,
Ikawa kuwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na waandishi na wanafunzi wote
ikawa kwa muda mzima, ndiyo wakakusanyika pamoja na kanisa na waandishi na wanafunzi wote waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Naam, huyo ni Paulo amekwenda Antiokia kuwachukua wanafunzi. Baada ya kuwachukua wanafunzi akawapa mafundisho. Baada ya kuwapa mafundisho pale pale akawapatia jina, akawaambia nyinyi ni Wakristo. Yeye akasema sisi Asili yetu ni Ukristo, lakini dini yetu ni Yesu. Yesu hayawezi kuwa dini. Yesu, jina la Yesu ni jina Kristo Yesu. Kwa hivyo hilo jina la Yesu, hilo ni jina, sio njia. Akaja akatoa 14:6 kitabu cha Yohana. Andiko linasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Tumfundishe kwanza. Yesu aliposema mimi ni njia alimaanisha nini? Ukisoma Marko 12:14, yeye Yesu alikuwa akifundisha njia ya Mungu. Aliposema mimi ni wa kweli, kwa nini alisema mimi ni wa kweli? Yohana 17:17, kwa maana neno la Mungu ndiyo njia, kwa maana neno la Mungu ndiyo ukweli. Aliposema mimi ni njia ya ukweli na uzima, aliposema mimi ni mzima, maana yake alimaanisha nini? Ukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa 3, na uzima wa milele ndio huu.
Naam, inasomeka hivi: na uzima wa milele ndio huu, na wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio uzima wa milele ndio huu, na Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma. Alipofika hapo tulitaka atoe andiko moja. Ukristo ni dini ya Mungu. Ukristo ni dini ya Mungu. Hakutoa tokea afika hapa, na kama yeye ni kidume atakapofika hapa aje atoe. Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Akitoa tunabatizwa,
Akitoa leo tunavua kanzu, anatupeleka kanisani.
anaenda kanisani.
Uislamu akaja akasema nataka andiko. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, maandiko yako mengi. Akasema mitume wote walikuwa ni Wakristo, lakini Qur'ani ndio inawatetea ya kwamba mitume fulani alikuwa ni Muislamu. Ndiyo Qur'ani, kwa sababu ni kitabu cha mwisho, kimekuja kwa kukosoa vitabu vingine vyote. Hakuna andiko kwenye Biblia ambalo linasema nabii fulani alikuwa ni Mkristo, na kama lipo atupe. Hakuna nabii Mkristo. Musa katika Injili yake hiyo, katika Biblia yake, ukisoma kitabu cha Kutoka 34 mstari wake wa 8, Musa alikuwa akisujudu hivi, kama mimi nadanganya. Hebu soma andiko. Musa alikuwa akisujudu, Muislamu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Musa alikuwa akisujudu, alikuwa ni Muislamu. Na Ibrahimu ukisoma Mwanzo 17:1, Ibrahimu alikuwa akisujudu, ni Muislamu. Na Yesu pia alikuwa ni Muislamu. Kwa sababu gani? Ukisoma 26:39 kitabu cha Mathayo, akaenda mbele kidogo, akainama kifurifuri, akaomba, we Baba, kama itawezekana niondolee kikombe hiki cha matatizo, sivyo nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Huyo ni Yesu anasujudu. Kwa hivyo wote ni Waislamu, na wafuasi wa Yesu walikuwa sio Wakristo, walikuwa ni Waislamu. Qurani 3:52 tunampiga dozi ya kichwa. Soma hiyo
3.
3:55, 52 Qurani.
Naam mheshimiwa, 3.
Hakuna andiko nabii yeyote alikuwa ni Mkristo, wala wafuasi wa Yesu ni Wakristo. Leta chapa hiyo
Naam, 3:52 nasemaje hivyo?
3:52 kitabu cha Qurani.
Lakini Isa alipomwona ukaidi wao
Lakini Isa alipoona ukaidi wao, Qurani 3:52
Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje?
Lakini Isa alipoona ukaidi wao
Lakini Isa alipoona ukaidi wao,
umeshitadi, alisema,
ndiyo alisema,
nani watakuwa wasaidizi wangu
nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
kuendea kwa Mwenyezi Mungu?
Ndiyo
Wakasema, sisi ni wasaidizi.
wanafunzi wakasema, sisi ni wasaidizi wako kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, sisi ni wasaidizi wako kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo tumemwamini Mwenyezi Mungu, tunashuhudia ya kwamba sisi
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunashuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
wanafunzi wa Yesu wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, walikuwa ni Waislamu. Wote andiko, wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wakristo. Leo hapo tuvue kanzu twende kanisani. Hatutaki vitabu, tunataka vitabu vinne tu: Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Luka
Wanatokea wanafunzi wa Yesu 12 walioandikwa katika kitabu cha Mathayo 12. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wakristo. Leo tuvue kanzu twende wapi?
Kanisani, kanisani.
Twende wapi?
Mwalimu, umenisikia? Utakapofika hapa uje utoe andiko, Yesu alikuwa ni Kristo na wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wakristo au nabii gani alikuwa ni Wakristo? Leo tuvae kanzu twende kanisani.
Yani leo tunasali kanisani leo usiku inshallah, akitoa
Akitoa tunaenda kanisani. Hiyo hapo Biblia hiyo. Na ukitaka tutakufundisha. Njoo kwetu, mimi ni mwalimu wako. Mimi ndio nitakufundisha Biblia mwalimu.
Na kompyuta ustazi kompyuta.
Naam, sasa dakika zimeisha. Zimeisha. Mimi ndio mwalimu wake, aje kwangu nifundishe Biblia.
Haya, kwa wale ambao wamefika saa hii hapa, tuko na mjadala baina yetu sisi wa Kristo na Waislamu. Mada ambayo tunajadili, dini gani ya kweli ya Mungu, ndiyo mada tunajadili. Tumemaliza kipindi cha dakika 20 20. Sasa tunaingia kipindi cha dakika 10 10. Sasa naomba nihesabiwe sasa dakika zangu. Kwanza, tutakapokuwa tunaingia katika debate ama mjadala, unahitajika kuwa makini kusikiliza mtu anahoji nini, ili utakapokuja, mimi sikuwa na shida. Maandiko yanatangaza manabii walikuwa Waislamu, lakini hoja zangu nilikuwa nimejenga. Kwa hivyo yeye ndiye anayesema manabii walikuwa Waislamu. Manabii hawajasema, yeye anawasemea. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa Waislamu, naomba niwapee wale ambao wamesilimu kuanzia leo, mtangaze habari zao. Hao peke yao ndio wanaokiri wamesilimu. Msomaji, hebu nipe Qur'ani 72 kuanzia mstari wa kwanza, inasemaje?
Mwalimu imesema 72:1-3 Qur'an.
Inasemaje? Inasemaje?
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Sema nini? Kwa hivyo majini walisikia nini?
Qur'ani, Qur'ani,
Majini walisikia nini? Nisomee aya 14 hapo hapo.
basi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Kumbe tuko na aya kwenye Qur'ani. Nani walisilimu hapo?
majini.
Wacheni kusema Yesu ni Muislamu. Semeni majini Waislamu. Kwa sababu majini mko na aya. Majini wanasema walisilimu. Naomba walimu wenu wakuje watoe andiko. Wapi Yesu kasilimu? Wapi Musa kasilimu? Hata Muhammadi wapi kasilimu? Toeni. Lakini majini wamesilimu, na yule mwingine aliyesilimu ni mke wake Muhammadi Bi Hadija. Hiyo ni ya kwanza. Alafu aya ikatolewa katika Qur'ani. Aya ilipotolewa katika Qur'ani ikasema wengine ni makafiri na wengine ni Waislamu. Sasa mimi nataka niulize swali. Naomba kujua umma wa Muhammadi. Kama wewe ni umma wa Muhammadi, mkono juu. Kama wewe ni umma wa Muhammadi, mkono juu. Umma wa Muhammadi, mkono juu. Basi shusheni. Wamechukua mkono umma wa Muhammadi, wamechukua mkono. Nisaidie Qur'ani 3:11.
Mwendo wa hao makafiri wa umma wako
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako.
Nabii Muhammadi wa Muhammadi
Kumbe makafiri ni umma wa nani? Wamechukua mkono, hawajachukua?
wamechukua.
Si unaona kibano kimerudi kwenu? Si unaona kibano kimerudi kwenu? Sasa tukija katika haya, nisaidie Qur'ani tafsiri ya Baruani 3:55. Hebu isome.
Inasema 3:55,
Ndio. Alafu unasema ati nimbatize avue kanzu. Uvue kanzu kwa nini? Wewe nitakubatiza uje na kanzu tu. Hatukatai. Kwa sababu kanzu ni nguo. Hebu sikiliza kwanza. Mimi leo nimevaa kanzu. Mimi kwani mimi ni Muislamu? Hebu nisaidie Qur'ani 16:81 kwanza nimuonyeshe kwa nini nimevaa kanzu. Soma hiyo.
16:81 Qur'an inasema, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
Ehe. Inasemaje? Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba.
amekufanyeni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyeni maskani katika milima, na amekufanyeni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi
Ehe. Ndio. Kumbe kanzu si kwa ajili ya dini, ni kwa ajili ya joo.
ya dini ya joto na baridi.
Na hapa kuna joo.
Kuna joto kanzu, kuna joto
Ndio nikavaa nini? Kwa sababu mimi kuna nini? Kwa sababu kanzu ni kwa kazi ya nini?
ya joto na baridi.
Sio dini.
Ninyi mnavaa nguo mnafikiri ni ya dini. Sasa nisaidie 3:55 tafsiri ya Qur'ani inasema Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakufisha, nitakunyanyua kwangu.
Inasema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitawakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Aha. Kumbe makundi ni mangapi?
Mawili, Isa, waliokufuru,
Wanaofuata nani na waliofanyaje? Kama wewe haufuati Yesu umefanyaje?
umekufuru,
Kama haufuati Yesu umefanyaje?
umekufuru.
Qurani 5:47 hapo hapo. Kumbe Waislamu wamekufuru. Ehe.
Inasema na sisi tumeamrisha wafuasi wa Isa,
Inasemaje? Na sisi tumewaamurisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili.
yaani watu wa Injili, Wakristo, Wakristo
Ati nani? Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
wa Yesu.
Kama ni mfuasi wa Yesu, mkono juu namna hii, namna hii, namna hii. Hao wengine wote wamekufuru. Msomaji,
Mwalimu,
3:29 Galatia inasemaje?
inasema na kama ninyi ni Wakristo, Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu, uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi
Hata kama nyinyi nani, basi mmekuwa maliza. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo unarithi ahadi ya nani?
ya Ibrahimu.
Na Ibrahimu atakuwa paradisi.
Paradiso
Wakristo watakuwa pamoja na nani?
na Ibrahimu, na Ibrahimu.
Wakristo watakuwa pamoja na nani? Waislamu watakuwa wapi? 1971 Qur'ani inasemaje?
Inasema 1971, inasema hivi, inasema 1971, inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi,
Qur'ani twende. Al-Karim inasemaje? Hata Qur'ani inasema wala hakuna
yeyote katika nyinyi, yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia hiyo Jehanamu, ila ni mwenye kufikia hiyo Jehanamu.
hata wala ati maliza
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
ulio kumbe wamehukumiwa wote wanaenda wapi?
Jehanamu.
Wafuasi wa Yesu watakuwa pamoja na Ibrahimu.
Ibrahimu
Ukitaka kwenda mbinguni uwe nani?
Mkristo, Mkristo, Mkristo
Uwe nani? Uwe nani? Ukiwa Muislamu finari jehannam halidina fiha.
abadan.
Msomaji, sasa naomba unisaidie 6:14 Qur'ani inasemaje?
Mwalimu, unasema 6:14,
Yaani nyinyi mnataka kujiingiza jehanamu wenyewe. Sisi tumekuja kuokoa nyinyi msiende jehanamu, muwe wa Kristo, tuingie paradise, Janna Firdaus. Soma andiko, sema,
sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye analisha wala halishi?
maliza, sema, rudia tena, rudia tena.
Sema, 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 hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wenye kusilimu, wa kwanza
Hey, Muhammadi katika kumbe Muhammad ndiye wakwa tena, wanatuambia Adamu ni nani?
ni Muislamu, wa kwanza, wa kwanza.
Kumbe Muhammad ndiye wakwa, ndiye wakwa. Mbona mnadanganya nyinyi Waislamu? Msomaji, naomba unisaidie kitabu cha Waibrania 12:23.
Mwalimu,
Leo nataka Waislamu muniambie majina yenu yameandikwa wapi? Leo muniambie. Soma andiko.
12:23, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa
Waibrania, mkutano mkuu, maliza. Wapi? Wapi?
mbinguni,
Kumbe wale wanaenda kanisa majina yao yameandikwa, yameandikwa.
mbinguni, mbinguni.
Leo naomba kujua watu wa msikiti wameandikwa wapi. Sasa mimi nimetoa aya Qurani 3:99, Ayubu 4:6. Dini ni njia. Ukitaka kuingia paradise mpaka uwe Mkristo, ufuate Yesu. Msomaji, naomba kuona Mtume Muhammad anasemaje saa hii.
Mwalimu,
Tuko pamoja eh? Nichukulie namba ya Qurani. Uko nayo?
ndio
Nipe 3:55. Hata Mtume Muhammad anasema nafsi yangu iko mikononi mwa Yesu. Soma usikie.
inasema Waadventista Isa narrated Abu Huraira,
Inasemaje? Ndio alileta Abu Huraira.
Allah's messenger said,
Allah's messenger said by him.
by him whose hand my soul is, surely Isa, Jesus,
Hey, hey, Kumbe wasema roho yake iko na kwa nani?
kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa nani? Kwa nani?
Qurani.
Inasema hivi,
Na mkuje polepole, mada ya leo ni mbaya. Soma hiyo.
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msijifanyie shaka na nifuateni.
Ndiyo, yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Ndiyo, maliza, twende, maliza.
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Mtume anawaambia Waislamu Yesu ndiye iliyo, Yesu ndiye iliyo.
njia nyooka, njia nyooka,
Muhammad nabii wa Waislamu, Yesu ndiye iliyo, iliyo.
njia nyooka, nyooka.
Tafadhalini kuweni wa Kristo, tafadhali.
Kompyuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa.
Imamu kiboko ya Wakristo, kuna uchafu umefanyika hapa. Najua kazi yako na unaijua vizuri, na kutuma utoe darsa Waislamu na Wakristo waliosimama hapa wajue Muhammad alifundisha nini. Je, alifundisha dini gani na ni ipi dini ya ukweli ambayo Muhammad alifundisha, na Uislamu ni dini gani, Ukristo pia ni nini? Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiboko ya Kristo.
Yaani kwanza Waislamu mkono juu, tujuane kidogo, mkono juu, kunja kidogo, koa kidogo. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Msiwe na wasiwasi, ndio maana nina kiboko hapa. Tuseme inshallah, inshallah. 64:2 nianze mambo. Fanya haraka, unajua leo nina furaha sana, ndio maana mwalimu alikuwa amejiandaa sana. Soma
62
64:2 Qur'an.
64:2 Qur'an.
Kasema
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote.
subiri kwanza, alisema makafiri Waislamu, tujue makafiri wakina nani? Soma hiyo.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote.
Alafu ni wakina nani?
Kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Ni Waislamu mkono juu. Waliobaki wakina nani?
Makafiri,
Hapa kuna kundi wawili tu, kuna Waislamu, kuna
makafiri.
kafiri. Alafu amekuja kudanganya. Yaani mimi kazi yangu ni kufuta uchafu aliyoiacha peke yake. Anakuja kusema majini Waislamu, kwani nani kakataa? Hebu soma hiyo kwanza 72:14 Qur'ani.
72:14 Qur'ani Suratul Jinn inasema, nisema kama ilivyoandikwa.
Kachafua hapo. Inasemaje?
Sema imefunuliwa kwangu 14 inasema 14 inasema nasi wamo miongoni mwenu
Sema 14. Inasemaje? Inasemaje? Nasi unaona hawa ni majini, wanasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
mwetu waliosilimu na
Kuna majini Waislamu na kuna wengine
wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
waliokengeuka wakina nani? 3:11 wako.
3:11 inasema na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu waliinama na kumwambia, wewe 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 ni mwana wa Mungu.
Walifanyaje? Walisemaje? Ndio ndio ndiye wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wakina nani?
Makafiri
Hao Wakristo ndio wanaosema Yesu ni mtoto wa Mungu, na mapepo machafu yaani majini walikuja kutangaza Yesu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo majini na Wakristo
motoni na makafiri.
ngoma ya draw yote, wote wanafuatana tu. Alafu mimi nashangaa, anasema Muhammad kaanzisha Uislamu. Hebu soma hiyo,
213 213 kitabu cha Abdallah Farsi.
soma hiyo, inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa hapa, hakuna kubahatisha.
Soma haraka haraka muda.
213 nasema watu
Watu wote kwanza, kama wewe sio mtu mkono Juu.
wote
Soma andiko, usishushe mkono.
Watu wote walikuwa na dini moja na haki.
Watu wote aliyekuja nao nabii nani?
Aliyekuja nayo Nabii Adam.
Watu ambao wameweka mkono wao chini, wale ni kina nani?
Waislamu.
Wale ni maspika, kwa sababu tusome hiyo duniani hapa aliye nabii aliyekuja sio Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kaja baada ya manabii wote kupita. Nabii wa kwanza, binadamu wa kwanza kutumwa duniani alikuwa Adam, na dini yake ilikuwa Uislamu. Huyu anakuja kutangaza nini? Anasema Yesu hakuwa Muislamu. 4:16. Alafu walifanyaje?
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, msikiti wa Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
Walifanyaje? Sinagogi nini? Sinagogi ni nini? Wanaoingia msikiti kina nani?
Inasomeka hivi,
Aha. Fanya haraka.
wanaingia sinagogi ni Waislamu,
Ndio kina nani? Kwa hiyo Yesu aliingia sinagogi, Yesu aliingia msikitini, anakuwa nani?
Muislamu.
Huyu anaenda kanisani anafuata nani?
Wanafuata nani? 11:17 Wakorintho wa pili.
Soma hiyo.
Wakorintho wa pili 11:17 inasema
Inasemaje? Anasemaje? Aha.
Wakorintho wa kwanza 11:15 inasema, nitasema kama ilivyoandikwa, lakini katika kuagiza haya siwasifia kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Aha. Inasoma haraka muda. Aha. Inasemaje? Aha. Kuna watu wanakusanyika si kwa faida, aha, kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu nasadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Kwa maana kwanza, aha, kuna faida kwao, aha, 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 kwenu, aha, alafu basi subiri kwanza, wanaokusanyika kanisani pamoja,
Basi mkutanikapo pamoja hamwezi kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kula chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
aha, alafu kwa maana kila mmoja, aha, aha, na wengine, aha, yaani kazi yao kulewa tu kanisani, hawana kazi nyingine. Ndio maana wanakuja kutangaza, oh, dini yetu ni Kristo, eti dini yao ni Yesu. Si ni msinga. Yesu ni mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafunzi wake walikuwa Waislamu. Wamekuja kupinga hiyo 3:52 Qur'an.
3:52 kitabu cha Qur'an, nitasoma kama ilivyo.
Anasemaje? Aha,
3:52 inasema,
aha, anasemaje? Haraka, fanya.
lakini Isa alipoona ukaidi wao wakitaja alisema, nami watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Lakini alipoona ukaidi wao, aha, nani? Alafu akusemaje?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi ni Waislamu.
Sisi, alafu kwamba takbir.
Allahu Akbar.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Amesema Waislamu wanaenda motoni. Hiyo maneno kwa kwambia nani? Kwanza uje utoe hapa andiko, Waislamu wanaenda motoni. Ukitoa hiyo tunaenda kanisani. 43:68 Qur'an. Waislamu wanaenda wapi? Haraka haraka. 68 Qur'an.
43:68 Qur'an.
Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun. Sema haraka.
43:68 kila cha Qur'an inasema 68, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Inasemaje? Inasemaje? Yes. Alafu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni
walio alafu Waislamu, alafu Allah anasema sasa, subiri kwa Allah anasema ingieni wapi?
ingieni bustanini, peponi, peponi mlio
Wapi? Aha. Alafu nyinyi wewe vipi wewe?
na ingieni peponi
Aha. Aha. Sisi wanaume
nyinyi na wake zenu wafurahisha humo.
na wake zetu. Takbir!
Allahu Akbar.
Wakorintho wa kwanza 15:18 Kristo anaenda wapi? Nikae chini.
15:18.
Wako naye.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo nao wao wafanyaje? Takbir!
Allahu Akbar.
Biblia inasema Kristo afanyaje?
Wamepotea.
Endelea andiko kama katika hali hii tukimtumaini sisi ni maskini kuliko dunia, tena sisi ni maskini kuliko kwa hiyo Kristo ni maskini kuliko takbir.
Kama katika hali hii tungali tunamtumaini Kristo, sisi ni maskini kamwe kuliko watu wote, watu wote, watu wote. Allahu Akbar.
Ukiwa maskini kwa Mungu unaenda wapi?
Motoni. Wa hadha salamu.
Lama taifa.
Haya, sawa sawa.
Mkutano uko sawa na unaendelea vizuri. Sasa tumefika wakati wa kuuliza maswali. Wakati wa kuuliza maswali, kukuru kakara. Na kwa sababu sisi ndio tulianza mada, Waislamu ndio wanaanza kuuliza swali. Kwa hivyo mna dakika 3 mjenge swali linajibiwa dakika 5. Nafasi yenu sasa, nafasi ya kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu raha sio raha.
Aha.
Mada imeeleweka vizuri, tumejua Waislamu wanaenda wapi, Wakristo wanaenda wapi, ipi ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaenda kwenye maswali. Nina profesa mdogo pale atakuja kuchallenge hapa kuuliza swali, alafu nyinyi ndio mashahidi. Je, litajibiwa au la? Karibu profesa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nina dakika 3 tu za kuuliza swali, na ningemwomba mwalimu wangu au mwalimu Ndacha awe makini sana kwenye hili swali langu. Mada ya leo ni Ukristo na Uislamu. Ni ipi dini ya Mungu? Nikizani niko sawa mwalimu wangu. Swali langu nalijenga hivi, msomaji,
Mheshimiwa.
Waislamu tunakiri kwamba Uislamu umekuja kabla Nabii Muhammad hajaja, kutokana na aya ya 2:213 inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Haya maneno yako sambamba na maandiko ya Bible. Ukienda kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 7 aya ya 29, Mhubiri anasema tazama tu hili na niliona, watu wote walikuwa samahani. Mhubiri anasema tazama tu hili na niliona, watu wote walikuwa wanyoofu, lakini wakabuni mambo. Kusema kama watu wote walikuwa na dini hiyo, lakini kulikuja wengine ambao walifanya nini? Walibuni mambo. Swali linajengeka hivi, Ukristo ama Wakristo wanadai kwamba imani yao inajengeka kwa msingi wa Yesu Kristo. Si kweli mwalimu?
Naam.
Imani yao inajengeka kwa msingi wa Yesu Kristo. Lakini alipoanza mwalimu, kilichonishangaza mimi kwanza angetufundisha sisi umma wa Kikristo ambao anataka atugeuze sisi kuwa Wakristo. Kristo maana yake nini? Ili tujue tuko tu wa Kristo na Kristo maana yake nini? Nikizani naeleweka. Kuna baki dakika moja. Tukifuata maandiko, acha niende haraka haraka. Maandiko katika Samueli wa kwanza sura ya 2 aya ya 10 inasema washindanao na kwa Masihi ni kwa Kiebrania, kwa Kiswahili maana yake mti wa mafuta, kwa Kiyunani maana yake Kristo. Kumbe Kristo ni neno la Kiyunani, sio neno la Kiswahili. Nataka kwanza kueleweke. Unaposema neno Kristo sio neno la Kiswahili, ni neno la Kiyunani kwa maana ya mti wa mafuta. Na alikuwa haitwi mtu Kristo isipokuwa awe nabii, kuhani ama mtume wa Mungu. Ndio watu watatu. Swali langu linakuja sasa kwenye kitabu, sijauliza shehe wangu. Swali langu linakuja kwenye 11:26 Matendo ya Mitume.
Naam, mheshimiwa, umesemaje?
11:26 Matendo ya Mitume inasema.
Inasomeka hivi 11:24 Matendo ya Mitume inasomeka hivi 24 26 inasomeka hivi: hata alipokuisha kumwona akamleta Antiokia.
Naam. Naam. 26 haraka haraka. Naam. Ndio. Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi wote wengine na wanafunzi walioitwa Wakristo.
Ndio. Simama. Andiko linasema Paulo Wakaenda mpaka Antiokia, wakakusanyika pamoja na kanisa,
kuwafundisha watu wengi
pamoja na kanisa Simama, na wanafunzi waliitwa Wakristo kuanza hapo Antiokia.
na wanafunzi.
Kwa mara ya kwanza Ukristo unaanzia Antiokia ambayo ni Uturuki.
Polisi kama ako na tear gas. Yaani mimi nilidhani utauliza swali mzito. Unajua nilidhani kulingana na mimi nimeona amejikakamua, nilidhani leo. Hebu nisaidie 9:41 nimalizane na yeye Marko.
Inasema 9:41, kwa kuwa yeyote
Marko, Yesu anawahitaji wafuasi wake. Soma andiko.
Kwa kuwa yeyote atakayenyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni Wakristo.
Ndio. Kwa kuwa ni nani? Kwa kuwa nyinyi ni watu.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayenyesha ninyi kikombe cha maji,
Ndio. Maliza.
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Ni nani? Kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo Yesu anawaita, wawaitaje?
Wa Kristo.
19:4 Mathayo.
4:19 Mathayo. Akawaambia, nifuateni.
Ndio. Kumbe Yesu anaambia watu wafanyeje?
Wamfuate wa Kristo,
Wakuwe nani? Wakuwe
wa Kristo, Kristo.
wamfuate. Ndio maana yake. Sasa kwanza kitu moja nataka niwasaidie walimu wa Kiislamu. Katika Qur'ani 2:213, katika hiyo aya hakuna neno dini. Hapo kuna ummat. Ummat, ummat ni dini. Msomaji, kwanza ukisoma kwa Kiarabu hakuna dini hapo. Hebu nisomee baruani hiyo aya 2:213 Qur'ani. Alafu anasema ati aliyekuja nayo Nabii Adam. Adam alikuwa nabii wa mke wake. Alikuwa nabii wa mke wake. Adam alikuwa mwanadamu wa kwanza, hakuwa nabii. Alikuwa nabii wa nasa wa mke wake. Soma andiko hiyo.
Inasema kana nasu ummatan, watu wote walikuwa ni umma moja,
Inasemaje? Anasoma Kiswahili. Watu wote walikuwa, watu wote walikuwa,
ni umma mmoja, umma mmoja. Inasema Mwenyezi Mungu akapeleka manabii,
Ndio. Na Mwenyezi Mungu akafanyaje?
akapeleka manabii wa umma moja, wa umma moja.
Watu wote walikuwa, watu wote walikuwa, sio dini, walikuwa umma, generation, sio dini, not a religion that. Sasa mada leo tunazungumzia dini ya kweli na uzima. Tangu tuanze tunaenda kumaliza, sijapata mahali Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Nikatoa andiko majini wamesilimu, walimu wakaja wakakubali, akasema kata hakuna mahali majini wamewahi batizwa wakawa dini, lakini kuna mahali majini walisilimu wakawa nani?
Aliwakataza Wakristo wakawa Waislamu, Waislamu,
Ukiulizwa dini ya majini ni gani?
Uislamu ndio ya majini, ya majini.
Si wamekubali? Ni dini ya nani? Akasoma sasa kimusikiti, akasoma 15:18 wa Korintho wa kwanza, akasoma kimusikiti. Sasa sikiliza,
Hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, wamepotea.
Kwa hivyo akasema Wakristo wamefanyaje? Anzia 17.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Kumbe kama Kristo hakufufuka tumefanyaje?
Tumepotea, tumepotea.
Tumefanyaje? Akiwa amefufuka tumepotea kweli?
Hatuwezi kuwa tumepotea.
Asoma 20.
Lakini sasa, lakini sasa, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, hatujapotea.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Kwa hivyo hatujafanyaje? Kwa sababu amefanyaje?
Amefufuka,
Kama hakufufuka tungefanyaje?
tungepotea.
Na mtume wa Waislamu amekuwa amefufuka, kwa hivyo amefanyaje?
Ndio alikuwa, wamepotea, wamepotea.
Kwa hivyo amefanyaje? Lakini Kristo amefanyaje?
Amefufuka.
Hatujafanyaje? Alafu Waislamu, tafutieni hawa watu mitambo, tafutieni hawa Waislamu mwanunulia hata angalau siku mbili, angalau waendelee kujifundisha, maana ni vijana wadogo ninaona wanajaribu jaribu kidogo. Sasa mwalimu wangu, naona ya kwamba hakuna hoja zimetolewa na Uislamu ambazo zinaweza zikatushawishi. Swali limeulizwa, mimi nimelijibu. Sasa naomba unisaidie Kitabu cha Qur'ani 658 komentari yake inasemaje?
Inasema 658 Qur'an inasema Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Komentari yake inasemaje? Uislamu mtupu. Maliza. Hey, kumbe ukiwa Muislamu mtupu utaingia mpaka muwe wa Kristo ndio muingie Janna Firdaus.
Motoni.
Alafu akaja akasema ati Yesu aliingia msikiti, msikiti ni sinagogi. Hakuna aya katika Qur'ani inasema sinagogi ni msikiti. Naomba nikutolee aya kwenye Qur'ani, sinagogi sio msikiti. 22:40 Qur'ani.
Alkarim 22 inasema 22:40 Qur'an, wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunja nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
Ababarani. Hey, changamka, dakika zangu zinaisha. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Na aha. Aha. Kumbe kuna makanisa
Nyumba za watawa, masinagogi, misikiti, sinagogi, sinagogi.
na kuna nini ingine? Na kumbe msikiti sio, msikiti sio. Yesu aliingia sinagogi ya Wayahudi, ya Wayahudi.
Wayahudi
2:9 Ufunuo.
2:9 Ufunuo.
Dakika zangu zimeisha. Dakika 3. Mmejibiwa swali ama bado?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mchungaji kuna swala amelikumbusha, kama yeye sio Muislamu alafu anapongeza juhudi za vijana wa Kiislamu, mimi na wewe ambao ni Waislamu, kwa nini tukae nyuma? Hawa vijana wamefanya kazi kubwa sana kuelimishana ama kuelimisha dini ya Kiislamu sio kazi ndogo, na vijana wamesilimisha Wakristo wengi sana kwa juhudi zao. Hawatumii mic, hawatumii maspika kwa sababu vifaa hawana, lakini wameenda sehemu nyingi, wamesilimisha watu wengi kwa jitihada zao. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe kuwasapoti. Ndugu zangu, nitamsimamisha imamu kiboko ya Wakristo, anaijua dozi yake. Pastor Ndacha dozi yake anaijua vizuri, huyu anajua pa kumshikia na pa kumkorogea. Anasema majini walikuwa Waislamu, lakini lengo kubwa la majini kuumbiwa ni kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Majini na binadamu hawakuumbwa ila isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana walisilimu. Kwa hiyo majini walijua malengo yao, na ndio maana wakasilimu, na ndio maana kuna majini Waislamu na tunawakubali. Kwa hiyo karibu ili uwakumbushe vizuri.
Kurasi kakare basi. Gala.
Kristo
Haya Waislamu, swali kajibu.
hajajibu,
Swali kajibu.
hajajibu.
Kama hajajibu yeye ni nani? Methali 18:13. Fanya haraka haraka haraka, unajua nataka kusafisha.
18:13 kitabu cha Methali.
Methali inasemaje?
Yeye asikiaye, yeye ajibuye.
Yeye unaposoma toa andiko
Methali,
18:13.
yeye ajibuye kabla ya kusikia
Yeye ajibuye kabla ya kusikia ni takbir.
ni upumbavu. Allahu Akbar,
Anajibu tu kitu ambacho hata hajasikia, anakuwa nani?
upumbavu.
Kawaida yao. Alafu sisi tumeuliza swali dogo tu, wapi andiko Yesu anasema kuweni wa Kristo? Katoa.
Hajatoa.
Anakuja kusema sijui njia nini. Hebu soma hiyo kwanza, Methali ya njia ingine hiyo pana kuongezea
7:7 kitabu cha Methali 7:7 kitabu cha Methali inasema, nikaona katikati ya wajinga, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana
inasemaje? Katikati ya wajinga anasemaje? Nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja kama Ndacha,
kijana mmoja aliyekuwa na akili.
kijana mmoja
Aliyekuwa na akili.
endelea, andiko bado.
Inaendelea Akipita
Akipita alafu karibu na pembe yake, akiishika njia,
njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake.
na hiyo njia ni dini, sio kila njia ni dini. 6:126 inasemaje?
Qurani inasema uwaite watu katika njia ya Mola wako.
Inasemaje? Wewe
Soma Qurani 6:126
126. Usisome kabla hujafungua Yesu.
inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako, ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu ni nini? Nini? Takbir!
Allahu Akbar.
Uislamu ni njia ya Mola wetu iliyonyooka. Huu vipi? Anakuja kusema Ukristo ni njia. Kristo ni nini kwanza? 4:24 Yohana
4:24 kitabu cha Yohana sema, yule mwanamke akajibu akamwambia, najua yuaja Kristo, najua yuaja mtu mmoja Masihi aitwaye Kristo.
inasemaje? Yule mwanamke anamwambia Yesu, anasemaje? Najua ya kuwa yuaja wewe ni nani? Takbir!
Allahu Akbar.
Kristo sio dini, ni jina. Ukisikia andiko, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye, kuitwa sio dini, hiyo ni jina direct. Huyu vipi anakuja kusema nini? 3:19 Qur'an inasemaje?
Inasema 3:19 kitabu cha Qur'ani inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Anasemaje? Bila shaka mbele ni gani? Takbir!
Allahu Akbar.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wapi andiko katoa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Kristo katoa.
Hajatoa.
Alafu Wakorintho wa kwanza 15:18 pale narudia tu, amekuja kuchafua. Soma
Sasa inasema Wakorintho wa kwanza 15:18.
15:18.
Akuwe mkubwa. Alafu hawa watu nasema hawa watu, hiki ni kikosi kizuri, na nimefanya mikutano. Ukiandika
Wanaiacha hii kazi, haijengi. Labda nigusie aliposahau shehe wangu pale ni kwamba kama Waislamu tupo hapa, kwa yoyote mwenye chochote kitu anaweza akachangia, awachangie hapa hapa ili waweze kupata angalau hata kama ni spika mbili, na kuna baadhi ya vitabu hawana. Mkiangalia meza pale, vile vitabu vyote ni vya Ndacha, na yeye pia anakwambia kwamba anaweza akatoka muda wote hapa, huwezi jua. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama kuna yoyote mwenye chochote kile kitu anaweza akachangia tu hapa kwa ajili ya Allah. Waislamu tujitoe kwa ajili ya Allah ili kwenda kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.
tukimaliza sasa wakati wa maswali sasa utaongea na wao wakuletee kile unahitaji, siwezi nikazuia. Sasa nilikuwa nasema hawa vijana ni vijana ambao wana ustaarabu. Tumefanya mkutano siku tatu katika eneo hili, mkutano ambao ni mzuri na mkutano ambao unapendeza. Kuna mtu ambaye hajapenda mkutano huo? Si mmependezwa na hiyo mkutano siku tatu? Kwa hivyo hawa vijana ni vijana ambao ni vijana wazuri. Sasa nafasi ambayo niko nayo ni ya kuuliza swali dakika tatu, na yeye nimeona anasoma 18 15 18 Wakorintho wa kwanza sana. Mimi naomba nimsomee tu katika Qur'an tafsiri ya Mayunga. Unajua sisi tumenunua vitabu, vitabu tuko nazo. Hata kwa gari kuna box imejaa vitabu. Hatujatoa hadithi za Mtume, vitabu vya mashehe zote ziko hapo. Ni vile tumetoa vitabu ambavyo tunawezana nazo hapa kwa hawa vijana hawa. Nipe kwanza 533. Inasemaje?
Ukurasa 533
Aha. Inasemaje?
inasema hivi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Haya maneno si ya Ndacha. Maneno haya ni ya Mtume Muhammad. Aje?
wataletwa watu katika umma
Wataletwa watu katika, na si walichukua mkono juu umma wa Muhammad.
wangu ndio siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni
Ehe. Siku ya mwisho. Wapi? Wapi? Haya ni maneno yangu ama ya Mtume?
ya Mtume
Watapelekwa upande wa kushoto wapi?
motoni.
Hiyo italia haina kachumbari wala roiko, yani imekauka. Sasa ninataka niulize swali. Nipe Qurani 2:106. Niulize swali. Al-Karim.
206.
Ili swali naomba mujibu ili mtaenda kujibia kwa kaburi.
Haya yote tunayoifuta
Aya yoyote tunayoifuta au Isahaulisha.
au kuisauliza Unaleta iliyo bora kuliko hiyo, inafutwa.
Kumbe kuna aya inafuu. Aya, nipe maelezo tujue ni gani ilifutwa.
Inasema maelezo yake inasema hivi: baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ni nani? Ni nini?
Ulevi unasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Maliza. Ulevi. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja, na wanasema Adamu alikuwa na aya, Qurani yasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja.
Uislamu, Muislamu, Uislamu.
Sasa kama Adamu alikuwa Muislamu na ulevi ulikuwa halali kabla ya Adamu, ni nani alikuwa analewa kabla ya Uislamu? Ni malaika na Mungu ama ni akina nani? Kwa sababu mnadai Adamu ni Muislamu na ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Hawa walikuwa wanalewa, Uislamu ukaja, ulevi ukawa haramu. Ni akina nani? Sawa. Mkianza kusema ni watu wengine, nitajua Uislamu haukuwa wakati wa Adamu. Haya, karibuni.
Swali anauliza kama Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad, alafu anasema kuna watu walikuwa wanalewa.
Mimi sijauliza hivyo, nimeuliza kama Uislamu ulikuwa wakati wa Adamu, Adamu alikuwa Muislamu. Qur'ani inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Sasa nauliza ni akina nani walikuwa wanalewa kama Adamu alikuwa Muislamu? Ni malaika na Mungu ama kulikuwa watu wengine walikuwa wanalewa?
Anasema ni wakina nani walikuwa wanalewa kabla ya Uislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, sisi tunawajua ni wakina nani walikuwa wanalewa, alafu nyinyi mtakuja kuwasikia hapa, mtajua tofauti ya kujibu swali na kurukaruka. Kompyuta wa maandiko, hebu njoo mkumbushe ni wakina nani waliokuwa wanalewa ili tuwajue hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna kitu alichokiuliza. Hebu nisome 17:5 Yohana, fanya haraka.
15 Yohana inasema, inaendelea kusema na ikasema, mwalimu wangu, Yohana 17:5, naam, inasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
Nini? Ndio. Ndio. Na sasa ndio ulitukuza mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako.
kabla Kumbe Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuweko.
Naam,
Kwa hivyo Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuweko.
kuweko.
Kabla ya Adamu kuja Yesu alikuwa, ndio. Yeye ndiye aliyekunywa pombe. 11:19 Mathayo. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Kumbe Yesu ndo alikuwa mlevi. Ya ulimwengu, kumbe Yesu ndo alikuwa, Yesu ndo mlevi. Njoo tangaza hapa, Yesu alikuwa ni mlevi.
Anajifanya alikuwa haoni.
Alikuwa haoni. Leo ndo tumemfichulia. 11:25 kitabu cha Mathayo.
11:25 Mathayo inasema, basi Yesu akakuja, Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme.
Ndio, ndio. Basi ndio, ndio. Nini? Akamwambia ndio. 11:25 Mathayo.
11:25 inasema
Inasemaje?
yamtosha mwanafunzi kuwa
Ndio. Ngoja, ngoja. Hiyo 11:25 kitabu cha Mathayo inasema kwamba haya yamefichwa wale wenye hikma, kama wamefichwa watu wazima kama Ndacha, wakafichuliwa watu wadogo wadogo.
lakini
Watoto wadogo ndio wamefichuliwa. Yeye amesema kabla ya Uislamu. Sisi tumesema Uislamu umekuja kabla ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo aliyekuja nayo ni Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Mtume aliyekuja nayo ni Nabii Adam alayhi salam. Ukisoma Qur'ani 2:213, Nabii Adam alikuja na Uislamu. Kwa hivyo na yeye anasema wakati Nabii Adam alikuja na Uislamu, alikuja kuharamisha Mtume Muhammad. Kwa hivyo wale wote waliokuwepo kabla ya Mtume Muhammad kwao ilikuwa si haramu. Kwa hivyo alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya inakuja, aya inasemaje?
sallallahu alayhi wasallam.
5:90, kompyuta ina virus.
Qurani
Mimi ndo mwalimu kompyuta. Chapa hiyo.
wajulisha wajui hiyo.
Ndio, isome hiyo 5:90.
Enyi mlioamini, bila shaka
Enyi mlioamini, bila shaka Na kamari na kuabudiwa
Kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kwa mishale ya kupigia ramli.
na kuomba kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu nini? Ndio, ndio nini?
Anasema hiyo yote ni uchafu, ni katika
Hayo yote ni uchafu katika
kazi za shetani.
shetani. Kwa hivyo tukimpata mtu analewa ni shetani, sio shetani.
Shetani
Hapa amri ndio inakuja sasa, inathibitishwa ya kwamba ulevi, kamari, mambo mengine ya kupiga mshale, yote ni katika mambo machafu na ni katika mambo ya shetani, kwa sababu wakati wa kwanza kabla hukumu haijafika watu walikuwa wanalewa, na ndiyo maana Qur'ani inathibitisha wazi. Yeye akasema commentary, lakini mimi nimempa Qur'ani cash cash.
yani wanaambiwa Wakorintho wa kwanza 10:25 Paulo anasema kila kitu kiuzaje sokoni kuleni, yani hata maji kama inauza wanakula
Ndiyo soma hiyo nini, hiyo nini, hiyo kaja hapa, ngoja kidogo, kaja hapa. Alipofika hapa akasema majini walikuwa ni kina nani? Ni Waislamu. Yesu alikuwa akifukuza mapepo. Yeyote yule atakayepatikana na mapepo alikuwa anaenda kwa Yesu, kisha anamshika kanzu, mapepo yanatoka. Yesu anamfukuza, mtoke. Yesu wanapotoka pale, kisha Yesu anawasukumia kwa nguruwe. Anapowasukumia kwa nguruwe Yesu, basi yale mapepo yanakuwa yanatoka katika mwili wa mwanadamu yanakwenda katika miili ya nguruwe. Wakristo wanakula nguruwe, wao ndio wana mapepo machafu.
kabisa. Alafu mwanafunzi wa Yesu alikuwa shetani mmoja.
Yaani mmoja chapa 16.
6:70 inasema Yesu anasema mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu
Yohana hiyo ndio mmoja wenu. Nani? Shetani.
ni shetani.
Ni shetani. 16:23, wa pili huyo.
16:23
Wa kwanza alikuwa ni Yuda, wa pili ni Petro. Mathayo.
anasema Yesu akageuka akamwambia Petro,
Nini? Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
nenda nyuma yangu shetani.
Huyo Petro huyo ndio shetani. Wa hadha, salamu alaykum.
Takbir! Takbir!
Haya, sasa naomba sasa msikilize sasa. Sasa sikilizeni kivumbi. Nimeuliza swali. Adam kulingana na wao alikuwa Muislamu. Qur'ani inasema kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa halali. Walitangulia kutuambia Yesu ni Muislamu. Sasa tena wamegeuka wakasema Yesu ndiye alikuwa analewa. Tunaona watu hata hawana msimamo. Tena wanasema Yesu ni nabii wao. Tena wanasema nabii wao ni mlevi. Wewe ni hata umekufuru. Wewe unasema una shida, lakini kumbe kwingine unakufuru. Kulingana na Qur'ani, ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Sasa wewe umesema ukatoa Qur'ani, umetoa Qur'ani 5:90. Ulevi na kamari na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hayo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Ulevi ni kazi ya shetani, nakubali. Sasa nipe 47:15 Qur'ani sasa.
47:15.
Ndiyo
Mfano wa pepo walioahidiwa watu wacha Mungu itakuwa hivi:
mfano wa pepo paradise ambaye Waislamu wameahidiwa itakuwa hivi:
ile mito ya maji yasiyovunda
kutakuwa na maji ya mito isiyofunda.
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi
Maliza. Mito ya nini? Ambaye ni kazi ya nani?
wa shetani, wa shetani, Waislamu,
Ambaye ni kazi ya nani? Na itakuwa katika pepo ya nani? Sasa pepo ya Waislamu kutakuwa na kazi ya nani?
wa shetani.
Alafu mnasema ni kwa Mungu mnaenda. Sasa msemaji, sasa inakuja tena akasema Wakristo wanakula guru.
Mwalimu, nguruwe hajatoa, hajatoa
Ametoa andiko, ametoa andiko. Mimi natoa andiko, Waislamu wakule nini?
nguruwe.
Qur'ani 2:173.
Inasema 273 Qur'an, wewe amekuharimisheni mzogo tu na damu na nyama ya nguruwe
Soma. Ehe.
Amekuharimishieni mzoga na damu na nyama ya nini?
Ya nguruwe, na kilichojaziwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Maliza. Maliza.
Lakini aliyefikwa na dharura
Yoyote atashikwa na dharura ya kula vitu hizo.
ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
Kwa hiyo Muislamu anaweza kula nguruwe kidogo, asipite nini?
Kidogo kiasi, hana dhambi.
Hiyo haya imekauka. Sasa msomaji, tumalizie 14:6 Yohana, nimalizie hapo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima, haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
maliza. Na nini? Mtu ila 10:10 Yohana.
Inasema 10:10 Yohana, inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndio. Ndio. Mwenye maliza.
Mimi nalikuja wawe na uzima, wawe nao tele.
Ili kisha Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, naomba niwarudishie Waislamu na kipaza sauti waweze kuongea maneno yao ya mwisho. Tunamalizia mkutano leo, muweze kuongea maneno yenu ya mwisho. Mimi kwanza nimeshukuru mkutano wenu ni wa amani na umenipendeza. Yaani nimependa sana Waislamu wa hapa watulivu na ambao wana amani kabisa. Kwa hivyo mimi nimefurahia. Kwa hivyo microphone ni kwenu, mnaweza kuongea.
Asante sana Pastor Ndacha, ubarikiwe. Waislamu sina madhaidi ya kusema,